Bunge la kitaifa hapo kesho linatarajiwa kupitisha au kuupinga mswada wa jinsia unaopania kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi sawa na wanaume katika uongozi. Mswada huu umekosa kupitishwa mara tatu sasa na jaribio la kesho bungeni litakuwa la nne. Mswada huo unahitaji zaidi ya wabunge 233 ili kupita na kwa mara tatu wamekosa kufikisha idadi ya wabunge inayohitajika.
Leo pengine itakuwa ni kina mama wako wachache katika nyadhifa zile ambazo wameteuliwa ama kuchaguliwa, lakini kesho pengine itakuwa kina mama ni wengi na kina baba ni wachache. Hivyo basi sheria hii pia itaweza kuwasaidia wao ili tupate uwakilishaji ambao umeweza kuzingatia mujibu wa katiba inavyozungumzia. Tumesikia mazungumzo mengi sana yakizungumzwa ya kwamba kwa nini kina mama wanataka kuongezwa nafasi hizi ama kina mama wanataka kupata viti vya bure. Hivi si viti vya bure, hino ni sheria, na sheria siku zote ni msumeno, wakata mbele na wakata nyuma.